Vita viliendelea kuyakumba maeneo kadhaa katika eneo la Lubero. Wakati huo huo, mapigano yameripotiwa katika maeneo mengine yaliyokuwa katika amani kuelekea Kibumba kaskazini mwa Goma
Leo mapema asubuhi M23 ameweza kushambulia ngome za serikali katika maeneo za juu ya Kibumba. Ndio maana tunasema wanaweza kwa kuwa pamoja na M23 kichini chini, na wanataka waweze kupenyeza ama kuruhusu wale watu waweze kuingia kimagendo ama wakijificha. Ni kusema muda huu hakuna mkongomani ambaye anaweza akajiaventirer mu mabitu sawa ya kusema mapouvoir sijui nini, lakini sote tunakuwa tuko concentré kwa mambo ya vita. Kusema serikali iwafuatilie kabisa vizuri vizuri wale ambao wanakuwa kwa vyanzilishi ya hii mizozo ama hii matentative ya infiltration ya ville de Goma. Tunaweza kuwagundua na tumejua mahali ambako walikuwa wakifanyia vikao, nani ambaye anakuwa akiwaongoza, anakuwa akiwapa pesa, wanakuwa na nia gani, kwa nini. Tunafikiri kwa masaa ambazo ziko mbele, serikali ingejitahidi kuweza kuhakikisha kuwa wanashika sasa wale ambao wanakuwa wakifanya manipulation ndani ya eneo hii ambayo ni uwanja wa mapambano. Ukiwauliza wenyewe hawajui hata walikuwa mambo gani. Ndio maana sisi tunakuwa tukisema pengine wanakuwa wakitumikishwa na adui ili waweze kusababisha tu usalama mdogo ndani ya maeneo.
kwa kuwania mamlaka wa eneo la Liberal. Wakati waasi wa M23 walikuwa tayari wameondoka eneo hili bila hata FARDC kuweza kupata udhibiti wa eneo hili. Milipuko ya mabomu na milio ya silaha nzito na nyepesi imesikika kwenye kilima cha Kanadahoro kwenye barabara inayoelekea Kibumba, karibu kilomita 20 kutoka mji wa Goma, eneo ambalo lilitumwa kwa wiki. Risasi za kwanza ziliripotiwa siku ya Jumatatu alasiri.
M23 na wa vijana wazalendo, pande zote mbili zikapoteza majeshi. Hivi ilikuwa usiku wa kuamka siku ya kwanza jana, walikuwa wakisomba maiti na majeraha wakiwaelekeza kwenye defense yao ya pale Kiseguro. Imekuwa msako yenye imefanyika na M23 kutoka kilomita 21 hadi 24 pa Katwiguru tu. Mama mmoja aliyeshikwa akiwa mke wa Ulingo alishikwa na majeshi ya M23 wakamtosha pale kwenye centre ya Katwiguru ku 23 kilometre, wakaenda naye mpaka mwa ile quartier ya nyuma ya centre de sante ya Katwiguru pale ku 24 kunakuwa migomba na shina za kawa vile vile, ndipo wameuia ule mama.
Kulingana na mamlaka ya kiraia, mwisho pia yameripotiwa huko Kamatembe katikati ya hifadhi ya Virunga. Mapigano ya mwisho mabaya yameripotiwa katika eneo hili yakitokea mapema mwezi Novemba. Kibumba inachukuliwa kuwa ngao kwa ulinzi wa mji wa Goma. M23 ilikubali kujiondoa na kuacha nafasi kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, lakini tangu wakati huo majeshi ya DR Congo FARDC hayajawahi kupata eneo hilo lote. Kaskazini zaidi huko Lubero, mengine maeneo yanaendelea. Jeshi la Kongo liliendelea siku ya Jumatatu na Jumapili Disemba 22 ikitumia helikopta za kivita na kushambulia ngome kadhaa za waasi, lengo kujaribu kwenye himaya yake eneo la kimkakati la Alimbongo lililoanguka mikononi mwa waasi wa M23 na kufikia kwake wiki hii. Tangu wakati huo FARDC tayari imechukua huo udhibiti wa Ndoloma na Mambasa baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa, lakini hali inaendelea kuwa mbaya zaidi.